Usiombe yakukute, yasikie kwa mwenzako. Kuna vingi viji mambo, ogopa kuwekwa chambo.
Jini.
Awe.
Awe.
Asalala.
Asalala.
Salut.
Salute. We zombi.
Haujui.
Cheza inakuwaje mbo?
Zile zile.
Za miaka kibao.
Da, mwanangu.
Oya, upo mbichi boy?
Oa, nipo mwanangu hapo na kushangaa bichi bomu kwenye kama shetani, si unajua?
Ah, mwanangu wa kufa kufa. Vipi mwanangu?
Respect, salute.
Kwa heshima.
Si unajua yeah.
Awe.
Vipi mazingira yako?
Zile zile mdogo wangu za long time.
Wewe mwanangu umekuja kama jini yani. Kitambo ujue.
Ya sure mdogo wangu. Lakini kuna kitu nahitaji kukwambia.
Yeah.
Unajua siko sawa kabisa mdogo wangu.
Noma nini mpaka upo sawa? Hebu nielekeze misondo hapo kwenyewe mimi nielewe yani.
Zinga, mke wangu hayupo jue, leo ni siku ya pili nyumbani.
Eh?
Alafu sasa nashindwa kuelewa. Kama kuna sehemu yoyote angekuwa ameenda, ningepata taarifa.
Yeah.
Lakini mke wangu najaribu kumwangalia kila sehemu sijamuona. Na ninavyokuambia nimetoka kwa mjomba wake. Oya. Oya. Kaletea zeshen. Kaletea salau. Oya, kaletea mieyusho. Oya, kaletea noma.
So poa.
Oya, msala huu hapa nikaona huu mieyusho nitakuja kuumizana. Mimi mke wangu hayupo nyumbani siku ya pili. Ninavyokuambia mbichi boy wangu.
Oa, mimi mwenyewe naona kama dharau. Au kuna mshamba nini kamteka kaka mkubwa tukaishi naye sasa hivi.
Sielewi na pagawa. Yaani kila nikijaribu kuwaza ni mchumba siku ya pili. Unajua kaniaga mara mwisho anaenda zake ofisini, kuna kigenge fulani amefungua hapa katikati.
Ah, pakati hapa anapajua hapa, ndichi hapa.
Ya. Ya. Kwa sasa nimejaribu kwenda pale pale wanasema bwana mazingira hayupo, nimejaribu kuuliza watu kadhaa wanasema mazingira pale hawaelewi chochote. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kinaendelea.
Yeah.
Sijui yuko kwa mashoga zake, sijui ndo kampata bahasha naye. Si unajua madem dakika mbili oh unaweza kuwa kuna mbichi boy anamchimbukia.
Eh, mwanangu. Eh, amini.
Ya. Kwa mwanangu ndo niko kwenye stress na nikisema hapa sasa hivi nikisema nianze kumletea mtu nishai nimletee noma, itakuwa noma kinoma no?
Kinoma noma.
Kinoma noma. Si unajua?
Yeah.
Itakuwa noma kinoma no? Kinoma noma.
Kinoma noma.
Kwa mimi nimezima ngoma, ni mwanangu ngoja kwanza nile kiaskari kiskofi ninachungulia hapa nikimfuata mwanangu Zinga mdogo wangu fulani. Kwa nikitoka zangu hapa ninakuongea na mabichi boy fulani wadogo zetu hivi.
Yeah.
Waniambie kwamba mama mtu amemuona mazingira hayo. Ila kama hawajamuona leo mwanangu nitazidi kuvurugwa.
Ah.
Nitalala njaa leo siku ya tatu.
Amini kwamba haina huku, haina kushoto kulia hiyo. Si unajua zile.
Haina mpelenge mpelenge sasa.
Sema nini hapo kwenye dakika za mwisho? Si umeniletea misondo hapo mdogo wako.
Kabisa.
Umeamini kabisa kwamba ile tili tala mchizi boti nini leo tawala.
Yeah.
Hizo. Si unajua zile.
Chikopi.
Mazingira yote niachie mimi.
Au sio?
Mtaani kwangu hapa hakuna mshamba wote anayezunguka. Unajua ile ipo.
Wewe nakutegemea ujue. Nakutegemea ujue mdogo wangu Zinga. Sio dakika za mwisho mimi mwenyewe nakuja na jambisho hapa inakuwa noma kinoma noma.
So kweli bwana, unajibisha vipi hapo mtaani kwetu hapo mwanangu?
Nakwambia kabisa. Kama unasalandia kweli chukulia maelezo raia, mimi mke wangu rudi nyumbani, mimi mwenyewe sielewi ujue. Mimi nishapagawa. Dakika za mwisho najikuta kama vile mento yani, si unajua zile.
Yeah.
Ukienda huku ueleweki, huku ueleweki.
Yaani kama umechizika vile.
Oh, nimechizika mwanangu, sijala madawa niko hivi, nikila madawa si ndo napagawa.
Ah. Oh, kila madao unatambaa, si unajua?
Kabisa bichi boy.
Sema hapo kwenyewe nini?
Oa.
Atita. Vipi lakini mazingira yako kaka?
Atita au sio?
Je, mwanangu mazingira ya jela ujue leo.
Kwata.
Naisikia ujue nikaona ah.
Ah. Oya, mwanangu mazingira wangu mimi sitaki kukwambia chochote. Ila mazingira kule achana nao kabisa. Sababu kule hamna hata mtu mmoja kiumbe mmoja alikuwa nimemuona. Alafu pale ndo nilipoanza kujifunza, kumbe darasa la hii life inabidi iwe hivi.
Yeah.
Ya, kwa mdogo wangu zingatia vipengele vyangu.
Atita. Si unajua?
Au sio?
Awe.
Ah, nachanganya bado mdogo wangu. Ila sikia, zingatia kitu ambacho nimekwambia.
Dua mwanangu. Yeah. Baridi hapo kwenyewe ujue mimi haina kuchelewesha nini. Na mazingira yangu naenda kuweka sawa hapa.
Basi poa, haina noma.
Mimi mwenyewe nishafunga hapa magetoni mwanangu, ulikuelewa si unajua ile.
Karibu, hapa ndo nyumbani. Jisikie upo nyumbani, sawa eh?
Asante, asante sana.
Karibu.
Asante, asante sana.
Usista vipi hapa mwanangu anaweka madumu ovyo ovyo kama vile anachukulia poa.
Mdogo wangu vipi?
Sheria hapo inakuwaje?
Poa.
Mbona mapepe kibao?
Amna, kawaida.
Hamna nini? Asa mbona ile sio kama alivyokuzoea dakika za mwisho. Umetoka umegushi afu umeingia ndani.
Nimejikwaa kidogo hapa, ndo maana.
Una simenti huko mpaka useme umejikwaa. Una simenti huko.
Amna kitu. Amna kitu.
Ngoja niingie ndichi basi niangalie mazingira yangu.
Kwa nini uwe mstaarabu? Si nimekuambia hamna kitu.
Kwa sister vipi? Mbona unachukulia poa kama hivyo? Hapa mimi mtaani kwangu hasa unasema kama hivyo vipi sasa? Niache mimi niingie ndichi. We mshamba nini? Hi? Kumbe ndani kuna kiazi balia. Hi, we mshamba umefuata nini huku ndani we? Yaani we sister naye kumbe kiazi. Yaani umekuja na mshamba ndichi huku. Kafuata nini huku? Tutoke nje we kiazi. Afu nitakuonesha show. Kinabo we. Yaani unatoka mtaani kwako mwanangu unakuja maskani.
Zinga utamuumiza Zinga.
Oa we leo, oa we. Oa leo, oa nitakuonesha 26 we kiazi we. Afu kumbe we mshamba ndio upo ndani muda wote. Maana sister kaja hapa na mapepe kama hivi. Alafu unakuja mtaani kwangu unatamba. Wewe unajua mazingira yangu mimi wewe. Wewe unanijua mimi vizuri wewe.
Hamna kirasta mwanangu, kirasta mwanangu, hamna kirasta mwanangu.
Kirasta nani wewe? Unamjua Kirasta wewe?
Zinga, Zinga, Zinga utamuumiza Zinga.
Unamjua Kirasta? Unamjua Kirasta na kuuliza? Oa mi Rasta unaniita mi Rasta? Wewe unaweza kuniita mi Rasta unanijua wewe? Sasa unamjua Kirasta na kuuliza?
Nisamehe, usifanye hivyo mwanangu.
Zinga, Zinga, Zinga utamuumiza Zinga.
Unamjua Kirasta? Unamjua Kirasta na kuuliza? Au turuke sasa hivi hapa mtube? Tulia kinega, mbona ongea sana afu wewe mbona
Nisamehe, usifanye hivyo.
Kausha.
ongea sana mwanangu afu umekuja na mshamba huyu hapa huyu. Huyu sikunguru tukolo huyu. Huyu si kama mboga tu unaichukua afu dakika za mwisho mimi nakula. We mshamba wewe mwanangu wewe. Unachukulia mambo au vipi?
Zinga utamuumiza Zinga.
Unachukulia mambo au vipi? Unachukulia mambo si ndio? Unakuja vipi mtaani kwangu? Unakuja vipi mtaani kwangu? Unakuja mtaani kwangu afu una enjoy na sister yangu. Ndio roho mbaya wewe. Nitakuletea ugaigai sasa hivi. Oa sister, tulia. Wewe nuna kabisa afu usiongee lolote. Wewe mwenyewe unajua una makosa kibao hapo ulipo. Wewe unaongea nini? Wewe kinega. Yaani ukijaribu kukimbia tunakukata miguu. Wewe unanijua mimi wewe? Naweza nikakuua dakika za mwisho afu sikiliza. Wewe mboga tu. Mboga tu afu dakika za mwisho nakutafuna afu nakunywa na maji. Au nikuingize magetoni sasa hivi. Wewe kodi zangu
Wewe.
Nisamehe, usifanye hivyo mwanangu, usifanye hivyo, nisamehe mwanangu.
unazijua wewe. Unanionaje ukiniangalia? Unaniambia vipi nikusamee? Unaniambia vipi nikusamee mshamba wewe? Wewe tulie, afu wewe unanijua vizuri. Nitakuua, nitakuchinja sasa hivi. Afu hapa hamna uchoyo wote. Hamna mshamba wote akanambia kitu mazingira. Au nikuingize ndani balia, nikaishi na wewe. Oa, fa mazingira. Afu nivulie kila kitu, sitaki kuongea sana. Mshamba nini? Vua kila kitu, saula kila kitu. Tulia wewe. Wewe njoo unakimbia. Sikiliza sister, ushanipagawisha dakika za mwisho. Nitakuua wewe. Wewe umesikia wewe? Dakika za mwisho leo unakuja mtaani kwangu, unakuja na washamba unatamba nao. Inakuwaje sasa? Unazalilisha taifa. Kwa umeleta dharau. Mimi nishakwambiaje? Wewe nilikwambiaje kuhusu mazingira yako? Nilikwambiaje kuhusu machiziboti? Sasa mbona uelewi? Unakuja na machiziboti, unatamba nao. Unachukulia poa, unachukulia mambo. Nitakuchinja. Nitakuua. Afu nimesikia kwenye vigodoro unatamba tu. Kwenye vigodoro unaenda unacheza. Wewe una akili kweli wewe? Ndio akili gani hizo mwanangu?
Unaleta dharau tu mtaani. Unachukulia poa wewe. Baridi, mimi sitaki kuongea sana. Ingia ndani nige vichenche nikaishi navyo mtaani kwangu. Sielewi sasa hivi. Fanya chap chap.
Wewe.
Hauna hela? Hauna hela vipi wewe? Tulia niingie mwenyewe ndani. Napajua mpaka unapoweka vichenche, unachukulia poa, unachukulia mambo. Afu dakika za mwisho mimi toka mkubwa, mimi ndo baba yako hapa mazingira haya hapa. Nishachukua vidusko vyako. Wewe mwenyewe unajua wewe. Afu dakika za mwisho ile. Si unajua tena dakika za mwisho unachukulia mambo.
Usiombe yakukute, yasikie kwa mwenzako. Kuna vingi viji mambo, ogopa kuwekwa chambo.
Mchongo hapa TikTok unaenda kuvimba baadaye. Unachukulia mambo?
Kweli mwanangu mwenyewe sina kazi.
Tunaishi nazo. Ondoke. Mwanangu unasema.
哦，耶！我去，我走，我去，我去，我走，我去。
Oh, umsala. Umsa? Kidogo tu nyau mwizi nikaona mwanangu moja ngoja hapa kwanza nicheze. Nikuachie nyau
baba. Oa mwanangu nyange. Oa. Au mtaalamu wa jamii namna gani?
Nikuulize wewe mwanangu, mazingira unayo hapo au ndo cheche?
Nao sema ndio hivyo cheche babu. Mimi nasielewi babu, nishapagawa babu.
Sasa mwanangu inabidi tuingie front kwa ule mzee. Chukulie poa, ujue utakuja kusha kizembe. Tuingie juu.
Nalo neno mwanangu, sema ujue msala.
Msala. Sikia sasa mwanangu. Wewe ingia skani kwako, mimi naingia juu pale, tunakutana jioni, tunaingia kati kwa mzee. Unasemaje? Dua neno vipi?
Zingatia hilo swala.
Au vipi?
Usitepete Usitepete.
baba. Haina kuchoka wewe. Natiatia vipi?
Usitepete.
Unachukulia mambo? Ni ugali au mishale baridi.
Hey, wajukuu wangu mumekwisha fika, karibuni.
Viongozi wetu sisi tumekuja hapa, vijana wetu tuna shida. Ndio. Na sura hizi zishaikujaga hapa na mnajua juzi tulikuja viongozi wetu.
Ndio.
Lakini sasa kwenye harakati zetu yani tunakuwa tunaitiwa itiwa sana. Yani kila jambo tutakalolifanya, yani jambo linakuwa liendi linaishia katikati. Sasa shida hatujajua shida nini, kwa sababu kama juzi tulikuwa tumeenda kwenye mambo yetu hayo.
Ndio. Bwana hawakulungwa.
Ndio.
Kifupi bwana, sisi bwana juzi tulikuwa tuna mishemishe zetu pale.
Sawa.
Tulikuwa tumekamata kazi nini zaga kibao. Tunajua mshindo mkubwa tumetoka kupiga. Ile tunakinda tu. Nasikia watu mwizi, tunajua tumeitwa mwizi, tumekosa kosa na mapanga, yani hapa penyewe tumekuja hivyo ndo Mungu, ndio maana nikasema nikamchukua ndugu yangu bwana tuje kwa wakuu tujue labda tatizo kubwa nini. Anasema tumekuja
Ndio ndio wakulu mtusaidie, sisi tumekuja sisi jamani, vijana wetu tutauawa bure.
Oh, munakumbuka niliwaagiza nini mara ya kwanza? Mnakumbuka niliwapa masharti gani?
Tujaaga wewe sasa.
Ndiyo makosa mliyafanya nyinyi. Hayo ndiyo makosa yenu yaliyoacha hata mnataka kuadhibiwa. Mnatakiwa mukifika kule kwenye kazi zenu mwanze kuaga. Nyie mmezalau. Mnadharau. Mnadharau. Mnadharau.
Mumezarau, mutakwisha.
Hapana viongozi, hapana viongozi.
Mtakwisha.
Ndio maana tumekuja hapa kuomba msaada wenu. Tunaomba bwana.
Sasa basi, naomba tuelewane.
Ndio viongozi.
Nitarudia kuwapa dawa, lakini muzingatie
Ndio.
Tie masharti.
masharti.
Ndio viongozi.
Mukitaka kwenda kwenye kazi zenu,
Sawa.
Tawile.
muanze kuaga.
Tawile.
Tawile.
Sawa?
Tawile.
Mutaweza?
Ndio, ndio.
Nanipa dawa hapa kwenye mkono.
Ndio.
Munaanza kupaka mikononi, kichwani, usoni, kila kitu. Ndio munaaga.
Ndio mganga. Ndio, ndio.
Munakwenda kwenye kazi zenu.
Ndio, ndio.
Sawa?
Sawa, sawa.
Mukikosea tena mumekwisha, hamutakuja kuonekana tena. Mnaondoka na shingo zenu kabisa. Sawa? Mmetibua mizimu sana, lakini nimewasamehe.
Taile taile mganga. Taile taile muganga. Taile taile muganga. Taile taile muganga. Taile taile muganga.
Mimi nadhani haina haja kukata tamaa. Ni kuendelea kupambana tu, kupita kila sehemu ambayo sisi tunaona kabisa huku pengine sasa tunaweza tukampata.
Ngoso. Unajua hapa ndo ninapoamini kwamba kila mchuma janga hula na wakwao. Yaani majanga yangu mimi. Lakini ujue kabisa ule mimi ni mke wangu. Siku ya tatu. Okay, kila sehemu najaribu kumtafuta. Kaskazini, magharibi, mashariki, naingia huku, naingia huku, naingia huku namtafuta. Kote hayupo. Atakuwa ameenda wapi?
Sasa mimi sioni kama kuna haja wewe kutiatia huruma kiasi hicho. Yaani ni swala sisi kuamua kwamba tunatafuta tutafute. Tunaingia huku, tunaingia huku, tunaingia huku, tunaingia huku. Yaani mpaka tujue wapi alipo. Lakini tunakaa hapo na tiatia huruma.
Ngoso.
Nini vipi?
Lakini Ngoso, siku ya tatu na mke wangu yupo. Wewe unafikiri kama maisha yangu mimi natakiwa kuishi kama mtu wa kiume? Siku tatu mke wangu yuko nyumbani, kibinadamu inakuwaje? Najaribu kumwangalia kwa washikaji, najaribu kumuulizia kwa wanawake wengine au najaribu kuulizia kila sehemu, kila sehemu. Bado inaonekana yani sijajua mke wangu.
Fresh, mimi nadhani tu hamna haja ya kukata tamaa. Tuendelee kupambana.
Hapana, nimetafuta sana Ngoso. Ngoso, nimejaribu kuingia kila sehemu ambayo mwanaume inabidi aingie. Nimejaribu kuingia kila chaka ambalo mchizi boti inabidi aingie. Mke wangu hayupo. Kama kuna mchizi basi kamfungia. Ingekuwa easy tu. Yaani ingekuwa easy tu yani. Mimi nijua kama mke wangu kafungiwa na mchizi basi, kwani kuna noma gani?
Basi mimi nadhani tuchukue jambo lile ambalo uko umeamua. Kwamba kuna watu ambao hizi ni professional zao kuwatafuta watu. Ishafika polisi, basi tuwaachie polisi tu. Kwa mimi nachokizani hapa, kwa tuwaachie polisi wafanye kazi yao, wahangaikie hili swala mpaka mwisho wa kitu. Poa vipi? Mbona kama hivi?
Oh. Msala.
Usiombe yakukute, yasikie kwa mwenzako. Kuna vingi viji mambo, ogopa kuwekwa chambo.